Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wazazi na walezi nchini wameshauriwa kutumia maarifa na elimu kuboresha mazingira ya kujifunzia kwa watoto wao ili kutengeneza kizazi bora kijacho. Haya yamezungumzwa na wadau wa watoto nchini wakati wa kuhitimisha mafunzo ya ulinzi wa mtoto yaliyofanyika kwa siku 5 kuanzia Oktoba 16 katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino Saut Mwanza. Akifunga mafunzo hayo kwa washiriki zaidi ya 180 kutoka mikoa ya Kanda ya Ziwa, Makamu Mkuu katika chuo hicho Balozi Profesa Costa Rick Mahalu pia ametoa wito kwa wazazi na walezi kuimarisha mfumo wa ulinzi kwa watoto wao ili kuwaepusha na mambo yanayoweza kuharibu ndoto na maadili.
Mafunzo yameweka mkazo mkubwa katika kuwajengea uwezo washiriki ili waweze kuwajibika ipasavyo katika kulea na kulinda watoto dhidi ya hatari zinazoweza kuwakabili. Ni jambo la kutia moyo kuona kwamba kila mmoja wenu alionyesha dhamira ya dhati kwa kujiunga na mafunzo haya. Hivyo sote tujifunze jinsi ya kutoa mchango wa maana katika kuhakikisha watoto wanakuwa katika mazingira salama na yenye upendo, kwani ulinzi wa mtoto unapaswa kuwa ni kazi ya jamii nzima na sio jukumu la mtu mmoja au chombo.
Naye mkuu wa idara ya falsafa na maadili chuoni hapo Padri Dr. Innocent Sanga amesema elimu ambayo washiriki wameipata imewafungua uelewa wa namna ya kumlinda na kumlea mtoto katika njia na maadili sahihi.
Ulinzi wa mtoto imekuwa ni mada pana sana, lakini tulionelea siku hizi tano tujikite katika vipengele vifuatavyo ambavyo basi Mwalimu Emau, memba wa idara yetu, amesoma, lakini kwa haraka haraka vipengele kama 12 vilijikita: hitaji la maadili ya mtoto, wazo la jumla la ulinzi wa mtoto, sheria na haki za watoto, athari za unyanyasaji kwa afya ya mtoto, mbinu bora za kumlinda mtoto, mahitaji muhimu kwa mtoto, mahusiano ya watoto na wazazi na walezi, mazingira bora ya ukuaji wa mtoto, ulinzi wa mtoto kwa mtazamo wa dini mbalimbali, nafasi ya mwalimu katika kumlinda mtoto, mifumo ya ulinzi wa mtoto, mtoto kutangaziwa ukubwa kadi ya dini mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa chuo, elimu walioipata washiriki wa kozi hii imefungua sana kuelewa maana halisi ya ulinzi wa mtoto. Kwa kweli hata mimi mwenyewe nilikuwa najua nusu nusu tu, lakini semina hii imetufungua sote.
Kwa upande wake, katibu tawala msaidizi mkoa wa Mwanza Patrick Kalangwa akimwakilisha mkuu wa mkoa huo, mbali na kutoa pongezi kwa mafunzo hayo, amesema washiriki hao wataingizwa katika mfumo maalum kama mabalozi watakaokuwa wanatumika kwenda kutoa elimu hiyo kwa jamii na kwenye taasisi mbalimbali za elimu.
Kama ombi lilivyotolewa na Mheshimiwa Baba Sanga la kushirikiana na hii timu, tutaangalia namna ya kuwatumia nyinyi kama TOT, trainer of trainee, wawezeshaji, wafundishaji wa wengine watakaoenda kueneza haya. Labda nitaomba baada ya mafunzo tupate orodha ya washiriki. Tuna idara maalum kwa kazi hizi ya maendeleo na ustawi wa jamii. Tutaichukua hiyo orodha, tutaiweka, na katika kufanya zile shughuli kuna maeneo ambapo tunahitaji facilitators. Kwa vyovyote tutaona namna ya kufanya, na bahati nzuri Baba Askofu Bundala ni mmoja wa wadau muhimu hapo mkoani kwetu, kama mmoja wa wajumbe wa kamati ya amani ya mkoa. Ni mtu ambaye muda mwingi tuko naye pale ofisini.
Na baadhi ya washiriki hawakusita kutoa ya moyoni kuhusiana na mafunzo hayo.
Mungu kwamba leo ni siku ya tano tumehitimisha, na kwa ujasiri kwamba tumepata maarifa sana, tumepata elimu iliyo bora zaidi, na wote ambao tumekuwepo humu tumekuwa na darasa la watu zaidi ya 200, na tukienda kuifanya kazi hii vizuri katika jamii, ninajua tutasimama kuisaidia pia serikali ambayo inapiga vita ukatili wa kijinsia na mambo mengi ambayo yanasababisha watoto wetu wapite katika wakati mgumu sana.
Ukizingatia sisi ni watendaji wakuu katika kupinga ukatili, na pia mimi pia ni mpelelezi wa makosa ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kupitia semina hii nimepata uzoefu mkubwa Na pia nimepata mwanya wa kufahamiana na watu mbalimbali.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.